Sina swali lingine, lakini unaweza rudia hii nini, hii link yao ya Canada, J O O something E D what?
Ni J, ni job bank. Hizo job bank unaenda una apply, inakuanga ni Jooble, J double O double O, umeshika?
Mhm.
Alafu uandike BLE, Jooble, alafu utaona inakuletea jobs. Enda tu kwa Google, andika JOOB, alafu pia si moja, kuna Indeed, kuna indeed.com, I hope unaijua. Uende pia kwa LinkedIn, uko na profile ya LinkedIn, make sure that you have a LinkedIn profile so that when you apply for these jobs, people are able to see what you are specializing in. I don't know whether you understood, eh?
Understood.
So thank you for coming live.
Yes.
Anytime you have any questions, you can ask. Unaweza enda in any of my videos, just write a comment, like kama inahitajika ulike, and make sure that uko subscribe kwa YouTube. In case we cannot meet here, we can also meet in YouTube. Eh? Naitwa tu Jackson Muindi, that is my name.
Okay.
Watu wanajua kuandika, siwezi andika, simu yangu imekamatwa na imeshikwa na kitu.
Thank you.
Thank you, Anna. So simu yangu imeshikwa na ile inaitwa tripod.
Aya.
I'm not able to write properly. I'm trying to bring someone on board. Ukiona swali yako sipati, just write the question here. Let me bring Mercy. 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 Aha. Mercy is not able to. Yes, Mercy Maira. Naona umekuja huku tena. Mercy Maira, how have you been? Mercy, we are getting a lot of echo from your side. I don't know why. Ni kama uko na earphone kwa masikio. Aha, Mercy ametoroka lakini we shall bring her back. Eh? Mercy is watching from both ends. She's watching from YouTube and also from TikTok. Eh? So ukiona swali yako sijaishika kwa comments because inaenda mbio mbio, you can just come live and ask whatever you want to ask. It's easier that way. So now we have Lisa. Lisa, what do you have to tell us? Good evening.
Ah, good afternoon.
Good afternoon to you.
Mimi niko hapa, yeah, niko Dubai. So nilikuwa nataka unipatie advice. Nifanye caregiver course huku ama nifanyie online?
Kuna schools, eh? Najua kuna schools zinapeana caregiving. If you have the time, fanya tu, if you have free time kwa kazi yako, make sure ifanye tu kwa hizo colleges ziko hapo because unaweza pata some employers wako biased, ukimpelekea certificate yenye ni ya online anakuwa biased, unapata ni kama ako 50-50, anaweza kupea job ama hataki kupea. So make sure that kama uko na time na resources ufanyie hapo Dubai. Umesema ni Dubai?
Yeah.
Then when you are almost through with your contract, make sure that uko na zile requirements zingine zinahitajika to get these jobs, and just know that hii kitu ya UK imepeanwa for just one year. Ilikuwa ianze Feb na itaisha Feb ya next year, so uko na limited time. Make sure that uko prepared na kila kitu. Then you now once you finish your contract, you can or when ukiwa almost finishing your contract, you can now start applying for these jobs. Are we good?
Oh, okay. Yeah, alafu sasa contract yangu itaisha 2023 ma September huko. Lakini sasa nilikuwa nauliza process ya kutoka huku na huko inaweza kuwaje? How much will I need?
Kutoka wapi hadi wapi?
Kutoka Dubai hadi UK.
Sijajua cost kamili, but ukimaliza hapa utaenda kwa ile website inaitwa Arihila. Sijui kama unajua arihila.com.
Hebu nisaidie please.
Arihila ni Arihila, wacha niandike kidogo alafu nitakuja kwako. Arihila ya ndio nishare na watu wenye wanaangalia kwa YouTube. Okay. So Arihila ni A W E ni Arihla. Kama kuna mtu ako hapa anaweza iandika, unaijua Arihila alafu ni .com. Inakusaidia ku compare bei za ndege from one point to another na different times because they vary kulingana na time.
So anytime ukitoka hapa utaenda pale utafute Arihila. Sijui kama umeishika, Lisa. Arihila is Arihla. Hivyo. Umeishika? Hata umeandikiwa kwa comment na mtu.
Okay, thank you.
So I think haya, karibu karibu.
Okay, sawa. Thank you. Okay.
I don't know whether there's anyone else mwenye anataka kuja live. We've been here the whole day. Hii siku ya leo nimesema ni ya kuongelesha watu because unaweza pata our videos haziwafikii tukizifanya. So I just said I can bring, we do these things live. Nikam huku from TikTok. Nimekam huku from TikTok. So sawa sawa Noel, eh? You've been visiting me, I know. Noel, I know you are an avid follower kwangu. So anyone mwenye ako na swali, you can always ask. I can answer you, and if I'm not able to answer. And today in the morning we had a very interactive session. We brought so many visitors, wakatupatia information concerning, there were so many things we discussed. It's just that I did not write them properly. How to look for jobs in Fiverr, how to look for jobs in HubSpot, how to look for writing jobs, how to vitu mingi they were talked in detail hapa kwa na watu wengi wenye tulileta hapa. Yeah. Nilikuwa nimepotea lakini right now I'm back. Huh? Sorry for that. I know how it feels. Eh? Sony, don't worry. It's network. It cuts across. If there is trouble, it goes both way. Natafuta master scholarship Canada. How can I go about it? Sijui umefika wapi kutafuta hiyo scholarship because kama umetafuta umepata. By the way, in the morning, wacha niwarudishe nyuma kidogo. We were talking about scholarships zenye zinapeanwa na the Aga Khan University. There's a certain friend of mine, lady anaitangwa Edda. Edda told us that you can apply for Aga Khan and she's a beneficiary. I'm planning to bring her to either YouTube or TikTok. We talk about how our people can benefit by applying for these scholarships za Aga Khan University. Si mingi lakini zinakuanga 20 20 per year. Lakini 20 tukicompete tupate, tutakuwa hata hapa kama tuko watu 50, kama ni watu wawili wetu wapate hivi, tutakuwa tumefaulu. So Aga Khan University is giving out scholarships and huwa zina applywa competitively, ni kama international scholarships. So enda kwa ile website ya Aga Khan University, look at admissions. Kuna mahali itakuandikia admissions and the funding. So hapo ndio utapata scholarships, na kama unaona upati information vizuri, you can just go to the Aga Khan University. They have their own college wametengeneza, iko pale, sijui ni Parklands ama ni panaitwa aje pale mahali kuna Aga Khan Hospital, directly opposite, zinaangaliana actually. So that is it. Sally, ni country gani iko favorable in terms of jobs, eh? Unajua tu unaweza immigrate kama student, lakini unajua your ultimate goal ni unataka kwenda kutafuta job, eh? So what people do, the people una prefer unaenda Canada kama student, then you work, you study for one year, make sure that the course you apply for one year na iko na ile kitu inaitwa DLI. DLI ni kama authorization ilipewa na serikali kupeana what we call a post graduation work permit. So make sure that you umeapply kwa Canada, shule za Canada. USA iko na kashida kwa sababu the moment umemaliza ile course yako, you just have only 60 days za ku either upate job ama uende home kwenu, lakini Canada inataka ku put as many people as possible wabaki kwa ile country because it's a big country and they don't have people, especially wakati ya COVID watu wamekufa sana, so they usually looking for people wenye wata retain after ku study. So different na USA. USA inataka ukimaliza shule yako rudi kwenu, otherwise upate job. Na kama ufanyi hizi zinaitwa STEM courses. STEM ni masciences. Kama ufanyi masciences kule USA, kidogo kupata job yenye iko na sponsorship huwa ni tricky. STEM ni hizi science courses, anything to do with science, technology, engineering, computer science, name it, nursing, medicine, hizo hizo ndio STEM. Sijui kama kuna mtu mwingine ako na swali.
Anybody with any question you can ask. Lakini because we got lost, tumepoteza watu wengi because of network. So unaweza tutumia, tuma tu likes, unaweza tuma likes nyingi. By the way, nilikuwa nasema in the morning, TikTok gives you 10,000 likes each and every day, so it's you to know how to use them, eh? Questions, anybody who wants to come live, whichever platform you want to come live, naweza kuleta, be it YouTube ama TikTok, nitakuleta. Ndio venye nao sijakuwa na ile punch, nitafaa kuwa nimeingia pia YouTube. Will you kindly give out university in Canada? Uh-huh. There are so many universities in Canada. Canada is one of the, you can just go to Google and it's like what I'm doing right now. Let me write, for example, universities in Canada. Ukisearch hivyo imeleta university kama 1 2 3 4 5 6 7 8, na ni university kubwa kubwa, kwa sababu hiyo moja inaitwa the University of British Columbia, iko Vancouver, University of Toronto, University of Alberta, University of Waterloo, University Western University, University of Calgary. Hizo zote they are universities zenye ziko in Canada na unaweza apply. You apply for the ones you see iko na ile course unataka, wanakupeleka in a different campus because ile university unaweza pata iko na campus tofauti. Niko na swali hapo kwa Canada, unaweza ziapply bila agent? Ui, hizi vitu unajiapply wewe mwenyewe, lakini ukitaka agent pia tunakuaga na agents, lakini in the morning tumekuwa nikidiscourage watu kupendelea sana kukimbilia agents unless uko stuck kabisa ndio utaenda kwa agent. These things za western countries, Gulf ni tofauti kwa sababu Gulf wanategemea sana agents, lakini western countries ambapo ni countries kama US, UK, Canada and the like, ni direct application. Wewe mwenyewe ndio unajiapplyia na unapata ama unakosa. Agent anakusaidia tu kufanya essentials, hii inahitajika, hii anakuandikia. Lakini kama umeweza kufikia hapa TikTok, itamaanisha uko na knowledge na uko na internet ya kujifanyia hizi vitu kwa mwenyewe. So niko na swali, firefighting jobs and payment, sijui hizo sana Lagat, lakini I am so sure ziko. I am back, umejibu zangu, unaweza niuliza tena, sijaziona. So university ni hizo, wacha nizishare kwa YouTube, ndio kama mtu atakuja later on anataka kuangalia utaweza kuziona. So just a moment as I share them kwa, ehe. Ndio kama utakuwa unataka kurefer, you can just come back uone. So sahii nimeweka universities ziko hapo, unaweza enda kwa YouTube utaziona. Yeah. So unaweza slide hiyo video, unafanya slide hivi uende mpaka mahali unaona nimeshare universities. Let me look for another question. Na kama uko na zinaitwa, just share this video to as many people as possible. Na hii kulike watu, the more people like, tap the screen, the more people tap this screen is the more we get people coming on board, watuulize maswali na wengine watupatie information yenye wako nayo, because siwezi kuwa na information mimi peke yangu, watu wako na information. Just tap this screen, na tap as much as tuko 32 sahi, watu 32 wakitap inafaa kuwa sahi imefika 8000, kitu kama hiyo 8000. Sahi naona ikiwa 6.9. So you can do that as I do something with, and I'm still sharing. I'm trying to load the website for MSc. Inanisumbua kidogo, it means people wameienda sana so that such that imeanza kusumbua. I'll also share another website whereby you can ukienda pale wa YouTube utapata website nimeshare inaitwa Uniabroad. Let me share. I'm trying to share another, ndio kama utakuwa unaangalia video later on kwa YouTube, kwa sababu TikTok haiweki video, utaweza kuona.